Fungua mlango haraka sana. Majirani, ilikuwa ni mwecheche, ilikuwa ni mbaya, ilikuwa inasikitisha na inaogopesha. Majirani, ilikuwa ni mbaya sana gari 700 225 zilipovamia nyumba ya Damaris Obiero na kumwambia tunamhitaji Peshi na Big Daddy atoke ndani. Ndipo mwanamke huyo alipoamua kutoa jasho jembamba kama ndugu wa marehemu, huku akitetemeka akijiuliza kunaendaje, nimekosea wapi, ni kitu gani kinaendelea? It is too much information guys. Ndipo Damaris alipoamua kuongea na polisi na kuwaeleza kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea hapo, yeye amekuja tu kuenjoy na hakuna tatizo la aina yoyote. Twende nalo, masaa ni machache.
Yes.
Polisi.
Oh, hi.
Tutajua huko ilikuwa kwa big ya.
Yes, hi.
Hi, you want to step on talk to me, ma'am?
Yes, how are you?
Welcome outside.
Yes, I'm here.
One of us go in there too?
What?
Can we go inside too?
Yeah, go ahead.
Ha?
Go ahead. How are you today?
Kwa big.
Makarao amepigiwa simu.
Kwa nini wakarao? Kwa nini polisi?
Manze wanadhani pesa kwa
Big Daddy utakwama mwaka huu.
Is this an Airbnb?
No, it's a house.
Okay.
It's our friend's house.
Okay, so what's going on?
No, we are just on live TikTok, nothing more.
Who's your friend? Who you want?
That's my husband. And our friend is called Edina Wanda.
That's
But he's somewhere in his car, maybe.
Where? In the car?
Yeah, probably left. I don't know. But me and him, we are
Okay, so what exactly is going on today?
Nothing. This is my husband. There's nothing going on.
Hapo hapo majirani, ndipo polisi walipoamua kuingia kwenye masufuria, kuingia kwenye makabati, kuingia chini ya kitanda, wakimtafuta Peshi na nywele zake za kizamani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
God bless you. Amka kidogo, hapana, akaunti yangu itafungwa. Sasa guys, tapuru, tap tap the screen. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Tapuru guys, tap tap the screen. Watu wa shares. Watu wa shares, twende moja kwa moja 200 before tuanze kilichotuleta leo. Tafadhalini sana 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 sana. Team shares twende 200. Team tappers twende 100K. Tunamaliza sasa hivi tunaanza. Najua nimekuja nimechelewa leo. Niko out of time. Yeah, nilikuwa kwenye simu ndefu sana nasikiliza makesi ya hapa na pale. Yeah, unajua sometimes kuna chai ukizipokea za watu inabidi hiyo chai ikiwa ni balaa tupu au ikawa mwecheche uifanyie research. Usiwe mtu tu wa kupokea habari na kuileta kwa platform. Na mimi ndivyo ninavyokuaga. Ukiona nimeongea kitu ujue nina habari zote kuhusu hicho kitu ambacho nachozungumzia. So huwa ninafanya hivyo. Yeah. Guys, tapuru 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 tapuru. Ngoja nitafute nyimbo nyingine nikienda kwenye mambo mazuri. Ah ah. Hii ni gani? Yeah. Yangu wewe. Mamunyama, thank you my hapo sasa. Hapo sasa jamani, kwani leo ni lini? Majirani amkeni, kumekucha. Too much information. Munalala mna raha gani huko? Hui. Haki leo naona kufendi. Munalala mna raha gani kwa hii platform? Amkeni, kumekucha, tumevamiwa. Majirani tunavamiwa. Tumevamiwa, nyie hamuoni? He Mungu baraka tele. Amkeni. Eti tuko hapa, tuko hapa, nyinyi mko hapa, mbona siwaoni? Tumevamiwa majirani koma. Mungu wangu, nafanya gym ghafla bin. Umeiona gym? Naruka kuliko wa Masai. Aya, ukiona jamani, makofi kwa guys, tapuru munipeleke na hii rada. Saluti kwako. Thank you so much papi. My God bless you. May you never lack. May you never lack. Barikiwa sana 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 sana.
Ui. Boskari nini? Mungu ambariki. Mungu akubariki, akuzidishie makofi nimekupiga. Hii ni original. Sio haya TikTok ya. Thank you so, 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 so much. My God bless you. May you never lack. Usiwahi kosa katika hii dunia na kesho akhera. Mungu akuzidishie. Papi, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Wa Mungu wangu. Rudisha ngoma kidogo, tukifocus tunasubiri mpaka team shares na team tappers waende sawa. Check your speaker majirani. Speaker yangu tena. Hui. We ni mchawi. We tuko busy tuna celebrate, wewe unazungumzia mambo ya speaker. Na ndio maana anaitwa Eva wa Hawa alimdanganya. Haiko sawa? Iko sawa. Sasa si unaona? Ndio pale Hawa Adamu anadanganywa na Eva, si ni Eva huko peponi. Eti kula tunda kidogo, si namna gani? Hauko clean. Mimi una vibrate. Mimi kwa hiyo nimekuwa ka roses. Mna wazimu. Hatukusikii. Ya kwangu ya simu au ya nani? Narogwa. Ngoja niingie. Hapo je? Nimerudi. Nimetoka Instagram. So sometimes huwa inatokea hivyo. So mpaka niingie Instagram nichungulie video yote ambayo iko hapo ghafla. Iko sawa. Thank you, very important. Ana restriction. Thank you, thank you. My God bless you, papi. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. May you never. Nimepata restriction guys without reason. Nimepata restriction, nataka kupandisha akaunti yangu then nimejikuta napandisha mtu mwingine ambaye amevaa profile picha yake iko naked. So nimepata restriction. Tafadhali, tafadhali kama una uwezo, tapuru guys, tapuru. Iko hapa pembeni ya red. Thank you so much. Papi, my God bless you. May you never lack. Mungu akubariki akuzidishie. I don't take it for granted. Asante sana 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 sana. Shukrani sana. Nimepata restriction guys. I don't know for what. Bismillah. Live restricted for some audience. You like
What you're getting with a wedding. You know what you're getting with
So nimefanya nini? Sija has restricted reason regular good service issues. Bismillah, kwa uwezo wake Mungu, let me try to my na appeal guys, na appeal. My life does not good. Bismillah. Ni mtu ambaye najaribu kujipandisha, ndio maana nasemaga watu mtoke kwa guest amsikii. Napandisha mtu ambaye tayari ameka TikTok wako hivyo, hawataki profile picha mtu amevaa uchi, so najaribu kujipandisha. Oh my God, thank you. Thank you papi, thank you so much. Najaribu kujipandisha, kumbe nimepandisha mtu ambaye amevaa uchi. Oh my goodness, thank you. Thank you so much. Thank you papi. Thank you so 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 much. My God bless you. Mungu akuzidishie baraka tele kwenye familia yako na kile ambacho unachokifanya kwenye maisha yako siku zote guys. Mungu amjazie kheri na baraka tele yani. Oh. Oh my God. Oh my God. Papi. Papi J. Papi J, thank you. Thank you, brother. Thank you. Thank you so much, brother. Thank you. I really appreciate you. Mungu akubariki akuzidishie wallahi billahi. Sina mengi zaidi ya kusema asante. Hey, congratulations level 33. Congratulations. Level up na mimi. It's really nice. Eh, mama. Yo, yo, amkeni guys, ni nini inaendelea? Yo mama, nakufa. Amkeni guys, amkeni, kumekucha. Kumekucha guys, amkeni, kumekucha, tunavamiwa. Tumevamiwa guys. Tumevamiwa. Eh! Mama, yo. Yo, Igwe! Igwe, So much. Thank you, very important. My God bless you. Mungu akubariki, akuzidishie. Mungu wangu. My brother, thank you so much. Papi. What is this? Mungu akuzidishie. Mungu akupe baraka tele kwenye jamani. Kwani leo tarehe ngapi? Mwezi gani? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Saa ngapi? This is too much information. Majirani, nipigie makofi. Nipigie makofi tu. Bismillah, makofi tafadhali. Ah, no. Mungu wangu eh. Mgongo umevunjika. Ah, utapona tu mbele kwa mbele. Yo, thank you so much. Mungu wangu, Papi J, my brother, wala utanimaliza, utaniua. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. I don't take it for granted. Walai bilahi. Ui. Hey, Mungu wa mbinguni, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Hey, muonekanie. Ah, leo kuna makofi kidogo. Hata hiyo restriction yao watajua wenyewe huko, wasiniletee mambo yao. Eti some audience wananifungia eti watu wasiingie kwa live yangu. Kwa nini? Eti TikTok huyo nimempandisha hapa, eti some audience watu wasije kwa live yangu. Kwa hiyo ina maana kuna watu wananitafuta saizi hawanipati. Hawajui kwamba nimetekwa. Majirani, nimetekwa huku. Ai. Oh. My sweetie, sweetie, bye bye. Bagagaga, bye bye. Hiyo nyimbo mnaijua au ni mimi ndio imekuja kwenye akili yangu tu? Roho yangu mama hapo sasa. Wanasema consuming substance nini? Could harm your health. Kwani navuta bangi? Eh? My health where? TikTok mmejifanya madaktari daktari na mimi ndio mimi niko hapa. Eti could harm my health. Which health? Which health? Navuta bangi? Musilete wazimu. Musilete wazimu. Thank you, very important. Sasa tuna mgeni leo lakini before mgeni hajapanda, najua tuko out of time. Before mgeni wetu wa leo hajapanda, niwapeleke na mtaratara kwa kile ambacho kinaendelea duniani au kinaendelea kwa mtandao. Najua wengi mmepitwa, too much information. Iko wapi? Tunaanzia wapi? Hey, maiye Otisi, maiye Jabondo, mama nango ya. Mambo ni mazito. Mbona nilijitumia akaunti ya JB? Oh, nilikuwa ni unblock. Okay, unblock JB Kiparangoto. Pap pap pap, unblock. Thank you. Aha. Na huyu ni Mwakio. Naye nisha unblock au nishasema moderator alishashinda. Okay, to focus. Tulishafika mahali pake sasa. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Mpasuka macho, karibu sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Karibu kwenye kikao au mazungumzo ya leo jioni kwa muda mwafaka. Ngoja mimi ni follow MVP wangu, kwani na wazimu. Thank you, very important. Follow good. Follow na akaunti zote na hii pia, kwani ni kesho. Maisha ni haya haya. Good. Kama hujanifollow, make sure umenifollow na una follow kuanzia huko juu kwa MVP kushuka chini. Tunaenda nalo, masaa ni mengi, muda ndo mchache. Tafadhali twende nalo. Thank you, very important.
Kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengi wamenitambua kwa majina tofauti tofauti: Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Kipruto, Ruto. Yote hayo ni majina yangu. Ukiongeza zaidi, unaweza ukaniita Dr. Khan au Mr. ICU au Mr. Smile Bolingo Nangai. Yote hayo ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Makofi kwangu tafadhali, please. Thank you, thank you, thank you. Very important. Haya, mi sihusiki. Sasa nikiilipua hii sitaniletea maneno baadaye. Alafu hawa majirani hawa watakuja kuniruka. Watakuja kuniruka. Unajua sometimes before uongee lazima uangalie kunavyoenda. Okay. Thank you, Wambu. Thank you so much. Eh? Oh my goodness. Thank you, Wambu. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie hapo hapo ulipotoa. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani huko Seattle. Karibuni sana, karibuni sana. Baada ya mwanamke mmoja aitwaye Peshu Peshule kupanda ndege ya masaa 700 kutoka Germany kuingia Shakahola, kuingia Dubai, kuingia India, kuingia Dublin mpaka kuingia Ujerumani, majirani, inasemekana kwamba ametumia masaa mengi kuliko dunia ilivyoumbwa. Habari kamili. Baada ya kutoka Amerika, majirani, kimya kimya, bila watu wengine kuelewa ni namna gani kunavyoenda. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo watu wengi tulijua kwamba Peshi yuko kwa Damaris Obiero, ndipo ghafla bin vu gari ya Big Daddy yaonekana ikiwa kwa Damaris. Baada ya hapo, majirani mbalimbali na Wakenya mbalimbali wajitokeza na kupigia polisi. Prrr, polisi, polisi, polisi. Ndipo walipokuja haraka sana iwezekanavyo na kugonga mlango wa Damaris Obiero na kumwambia, "Fungua mlango haraka sana, fungua mlango haraka sana." Majirani, ilikuwa ni mwecheche, ilikuwa ni mbaya, ilikuwa inasikitisha na inaogopesha. Majirani, ilikuwa ni mbaya sana. Gari 700, 225 zilipovamia nyumba ya Damaris Obiero na kumwambia tunamhitaji Peshi na Big Daddy atoke ndani. Ndipo mwanamke huyo alipoamua kutoa jasho jembamba kama ndugu wa marehemu, huku akitetemeka akijiuliza kunaendaje, nimekosea wapi, ni kitu gani kinaendelea? It is too much information, guys. Ndipo Damaris alipoamua kuongea na polisi na kuwaeleza kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea hapo, yeye amekuja tu kuenjoy na hakuna tatizo la aina yoyote. Twende nalo, masaa ni machache.
Yes.
Polisi.
Oh, hi.
Tutajua huko ilikuwa kwa big ya.
Yes, hi.
Hi, you want to step on talk to me, ma'am?
Yes, how are you?
Welcome outside.
Yes, I'm here.
One of us go in there too?
What?
Can we go inside too?
Yeah, go ahead. Go ahead. How are you today?
Kwa big.
Makarao wamepigiwa simu.
Kwa nini wakarao? Kwa nini polisi?
Manze wanadhani pesa kwa
Say they call Sandra.
Big Daddy utakwama mwaka huu.
Is this an Airbnb?
No, it's a house.
Okay.
It's our friend's house.
Okay, so what's going on?
No, we are just on live TikTok, nothing more.
Who's your friend? Who do you want?
That's my husband. And our friend is called Edina Wanda. But he's somewhere in his car, maybe.
Where? In the park?
Yeah, probably left. Don't know. But me and him, we are
Okay, so what exactly is going on today?
Nothing. This is my husband. There's nothing going on.
Hapo hapo majirani, ndipo polisi walipoamua kuingia kwenye masufuria Kuingia kwenye makabati, kuingia chini ya kitanda, wakimtafuta Peshi na nywele zake za kizamani, miwani Shakahola, huku huku Dama akitetemeka, wakimuuliza umefata nini hapa, akijieleza kwamba amekuja kuenjoy, huku mapolisi wakiwa wamepiwa information kwamba Peshu Peshule yuko ndani ya nyumba, Big Daddy akiwa haonekani. Majirani, polisi waliganda hapo muda mrefu wakiendelea kutafuta Peshi. Yasemekana kwamba Wakenya ambao wanaishi Seattle ndio ambao wanaendelea kuchoma, lazima Big Daddy aende jela. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
We're just having a conversation.
Okay, we're gonna talk to you over here. Let's go back here.
Oh, okay.
Edwin is their friend.
Oh, okay.
Let's go over here for a second.
Okay. Yeah, Yeah.
We gotta figure this out, okay? Joseph?
Taki, mbona mpendi Biggie? Kwani Biggie amewafanyia nini jamani?
What's going on today?
Nothing. We are even lying.
Yelling,
Lying.
We're just yelling and shouting because we are talking on TikTok.
Okay, nothing. Didn't get physical at all today?
Nothing.
Okay, who called 911?
Huh?
Somebody called 911?
Yes.
No, not me, not him.
That's why we were someone called 911, said there was some sort of essentially fight happening here.
Honestly speaking, nobody has called. Me and my husband, we are good. We are not even fighting. Yeah.
Where is the other party? Where did they go?
Probably he just drove off.
Okay. Why did they leave?
Probably just left. He went to buy some food for us.
Okay. What was he doing over here? Was there some sort of altercation with him?
No.
No?
No, nothing.
So who would call 911 and say that there was?
Probably he was lying. Somebody. Okay, he's.
Hapo hapo aitwaye Damaris Obiero aka Kichwa Kubwa, ndugu wa marehemu, amua kuwaruka polisi na kuwaeleza kwamba liwalo na liwe lazima atamtangaza, liwalo na liwe lazima atatetea Biggie mpaka anaingia kaburini. Ghafla bin vuma jirani, ndipo tunapojiuliza Wakenya ambao mnaishi Amerika mnamtafuta nini Kichwa Kubwa aka cha ukimwi, na mkijua tayari kijana wetu anatumia madawa, kijana wetu anasumbuliwa na nyege, kijana wetu anapitia mazito katika hii dunia. Mumwache aishi maisha yake, inatosha. Lakini pia tunamwomba Big Daddy, popote ulipo, uweze kurudi kwenye familia yako, upunguze umalaya, kwa sababu watoto wako wanakuhitaji baadaye, haswa watoto waliopo Afrika wanahitaji kumwona baba bora wa maisha yao na si baba kinyongi kwenye mitandao. Thank you, thank you, very important. Ghafla bin vuma jirani, vita vya malele vyazidi kuibua. Mwanamke huyo unayemwona hapo kwenye screen, yasemekana kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa akilala na huyo aitwaye Emashiri, huku Emashiri eti akimpiga vidole left right center, akitafuta urefu na ufupi haupati. Majirani, yasemekana kwamba Emashiri ana mengi zaidi ya kuzungumzia kuhusu huyo mwanadada.
Kuna mumama mnono anaitwa Abidi.
Eh?
I was dating you and you were married. Go back to your husband. Go create a wife, a good life with your husband. Stop following me around. Nimekuona kwa hizo recordings. Mumama mnono mfupi ananusa mchanga.
Eh.
Niliwakula wote. So what do you have?
Unasema
Mchanga. Niliwakula wote. So what do you have?
Kunusa mchanga.
Stop following me around.
Eh?
Nimekuona kwa hizo recordings. Mumama mnono mfupi ananusa mchanga.
Ah.
Niliwakula wote. So what do you have?
Ananusa mchanga. Mtauana. Eh? Ni mnono.
You can also form a committee or a football match, a football team. Form a football team or whatever it is.
Hebu rudia hapo.
Husband, go create a wife, a good life with your husband. Stop following me around.
Eh?
Nimekuona kwa hizo recordings. Mumama mnono mfupi ananusa mchanga.
Eh?
Niliwakula wote. So what do you have?
Ndipo hapo majirani, Emashiri anasema kwamba mama mnono mfupi round urefu kama ndevu za mwizi, na hapo hapo akiongeza kudai kwamba urefu wake na ufupi wake ni sawasawa, ananusa mchanga. Kwa hiyo hapumui future, anapumua scooterlet. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Woto woto nipeleke kwenye mood.
Taratara ghafla bin vu majirani, tunaenda kimbikimbi. Ni kubaya, ni kubaya zaidi majirani, pale ambapo Damaris Obiero ambaye aliolewa huko Amerika na baadaye Big Daddy kuvaa koti akiruka kama Masai ambaye amepotea njia, huku tukijiuliza harusi hii itakuwaje. Picha linaanza. Majirani, inasemekana kwamba kwenye harusi hiyo watu walikula chakula ambacho kimepoa, kiporo cha juzi, huku wamekodi microwave zaidi ya 200 za kuendelea kupasha chakula kwenye harusi. Steve Nice alionekana amepaka mafuta ya mawese kwenye upara huku akirukaruka. Big Daddy akirukaruka upara ukimng'aa kama mama yo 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 mama yo mama yo, majirani kumekucha yo, pressure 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 pressure, utanikoma yo. Thank you very important. Mungu na mtume, tumetekwa majirani, amkeni, kumekucha. Mungu wangu yo majirani, makofi tafadhali. Mambo ni live live, mambo ni mwecheche. Thank you very important. My God bless you. Thank you, thank you my brother. Thank you, thank you. Ala. Mama, majirani makofi kidogo. Ah. Yo. Together we gather guys. Together we gather. Together we gather. Oh. Kumekucha. Kumekucha mki tumetekwa guys, tumetekwa. Ui. Kunywa Brufen tuende vizuri. Haya mambo ni mazito guys. It's too much information. Thank you. Kumbe mnajua. Tulishasema makofi ni muhimu. Mungu akubariki papa. Papi, thank you so much. Brufen kidogo. Oh yeah. Kenny kumanina hawajini na fenti huko. Ah. Thank you so much. My God bless you. Makofi. Makofi tafadhali, makofi. Ui. Tuendelee kidogo. Mungu akubariki, akuzidishie. I don't take it for granted always. Asanteni sana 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 sana. Shukran, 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 shukran jazila kwa Kiarabu. Maana yake Mungu akubariki zaidi, ulipotoa uzidishiwe zaidi ya mamilioni, usiwahi kosa. Thank you, thank you so much. Up me big, thank you. My God bless you too. Asanteni sana. Sometimes huwa najiuliza haya mapenzi na mahaba mnanionyesha, na mimi namwomba Mungu usiwache hivi hivi, pia waonyeshe hayo hayo ambayo pia ninayapata, yani siwahi kosa, na uendelee pia kuwa baraka kwa watu wengine pia. Thank you. Majirani, kulikuwa ni kubaya zaidi, mambo yalikuwa ni mazito pale ambapo harusi hiyo ilikuwa na vituko mbalimbali. Harusi ilikuwa na mambo mengi zaidi. Katikati hapo kwenye harusi, yasemekana kwamba baada ya siku moja baada ya huyo aitwaye Damaris Obiero kuolewa, vita zilianza, mwanaume kumpiga ngumi ya matiti. Tukajiuliza kunaendaje? Damaris Obiero ndipo alipoamua kumchukua mwanaume wake na kumfungia kwenye feni juu. Utafikiri ni mbuzi kakata baskeli, ni mbuzi kapanda baskeli. Tukimwambia Damaris utaua, Damaris utaua, mshushe, ni mshushe. Ni kama namna Zakayo alipokimwangalia Yesu chini ya mti au juu ya mti. Mambo yalikuwa ni mengi ndani ya Amerika majirani. Ndipo Damaris Disemba alipoamua kupelekwa jela. Kwa watu wengi kwa platform hamkuwahi kujua kwamba Damaris alifungwa. Ni ukweli, Damaris Obiero baada ya vitendo mbalimbali aliwekwa jela na namna ya kumpiga mwanaume. Mambo yalikuwa ni mazito ndani ya nyumba. Jana waibuka na makubwa zaidi ambayo yameishangaza dunia. Damaris aambia walimwengu kwamba mwanaume wake aka Mwanaume wake huwa hampi mapenzi kiujumla, huwa wafanyi utamu au kwichikwichi ndani ya nyumba. Damaris ndipo alipofunguka na kudai kwamba mwanaume wake ni kalewa na pindi anapokunywa pombe eti tarimbo lake halisimami. Tukajiuliza, hii ni sayansi ya aina gani? Haya ni mambo ya aina gani ambayo yanasababisha tarimbo halisimami? Ukistaajabu ya Amerika utayaona ya Seattle. Mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni mengi, bila kusahau au kuchelewesha, tumwite Damaris Obiero atupe habari kamili, kwa sababu this is too much information. This is, guys, is too much.
Amenipatia non ana okay.
Mwenye kudini
Ni dinyo na mtu mwingine.
si wewe, mimi umesema eti yangu isimami.
Amenipea no okay.
No, no, no. Okay, wewe enda udinywe na wewe patiana mmoja tu ani, yani akuje tu mmoja, patiana tu mmoja, permission mmoja mmoja
Thank you.
Umesikia amenipea no okay.
mmoja tu.
So if I cheat it's okay.
You, no,
Mwanaume ndipo alipojitokeza na kusema hadharani kwamba huwa akimwangalia Obiero au Damaris anamwona kama mwanaume mwenzake, akamwomba kwa sasa na kuomba utafute mwanaume chini ya maji na mimi nitafute chini ya maji ili tuweze kupeana utamu. Hapo hapo watu wengi wakastaajabu, inakuwaje wenye ndoa wanataka kutafuta wapenzi chini ya maji? Haya mambo ni mazito, ukistaajabu ya Seattle utaona ya Rafumuli chini ya bridge. Ehe.
wewe cheat na wewe nampatie mmoja ni cheat moja moja tu. Wewe cheat hata na 20, wewe nipatie moja mwenye ataleta result.
Kwani you always cheat? So hata ulicheat na Magda ulimkiss publicly.
Asifu wewe hujawahi.
Nimai bring one person publicly, bring it.
Ah, Magda,
Bring the information right now.
Magda,
Say it, say the names.
Magda.
Okay, Magda ni mdishi,
Ah,
Ulimkiss.
nilimdishi.
Ulimkiss publicly.
ah,
That's cheating.
are you serious?
What does cheating mean?
Cheating means you when you kiss someone you are cheating on your spouse.
Ulisema kama nikikunywa mbona yangu isimami, acha nikunywe leo, ita mmoja.
Eh,
Ni kwa nini niite mtu so you do your thing. Do it.
No, you prove
It's your fucking
eh,
I because you will lie.
business.
I want someone who will not lie.
Eh?
Try.
Jojo, let me tell you one thing. This guy is a fucking narcissist.
It's not about being a narcissist, Dama. You want love to be made to you, right?
Tapuru guys.
Unataka ngono, si ndio? Kama unataka ku ni shida.
Unasikia na anihitaji mimi ananiambia nitafute mtu
Ananyege.
Because
ampatie.
Ni jua
at the long run,
Ala.
umesema
you are going to say, oh, you did not do this, you did not do this.
huwa hakukuli. Juu umesema huwa hakukuli.
Eh,
Kama hakukuli, what are you doing to be kuluad? Are you looking sexy as a woman? Do you want it? Kama sasa
No, unaona vile nimevaa hii matakataka hizo ndio nimevaa.
ah.
Sasa sisi tujisemea nini?
Hapo hapo mwanaume ndipo alipojitokeza na kumwambia Damaris Obiero, kama kweli unadai kwamba nikinywa pombe haisimami, naomba ninywe pombe sasa hivi, niitie dada yoyote yule nifanye mambo yangu. Damaris Obiero aonekana avaa dera la marehemu Kupekupe, huku mwanaume kila akilitazama haisimami. Tunaomba wanawake wote mliopo kwenye ndoa, pindi ulipotongozwa ulikuwa unavaa mini ukipendeza. Hata kwenye ndoa endelea kujipamba na uvae kama zamani, usivae kama mashosho ambao hawajitambui. Mwisho wa siku nyege zinazidi kupotea. Mambo yalikuwa ni mwecheche, na hapo hapo taarifa kamili ilikuwa namna hii.
Nikamuuliza sikupatii kuma kwa nini? We bora yako isimami kwa sababu unakunywa pombe 24/7.
Ah,
Hiyo ndio ilikuwa discussion. Yeye anakunywa pombe 24/7, bora isimami. Nasimama aje na anakunywa 24/7?
ah,
Hiyo ndio ilikuwa problem. Mimi hata sina shida na Jose.
Lakini
ah,
Lakini
okay, lakini sijakutukana nanga huku kwa social media, si basi hata you can just go your own way, wache pia tu aende.
ah.
Don't belittle each other. Achani kuaibishana bana. At this age and era.
But mbona mtu akuje publicly aseme, "Oh, simpatiangi kuma"? Kusema tu kweli. Kwani mbona mtu akuja aseme simpatiangi kuma mbele ya watu?
Kama haumpi sasa akae kimya.
People are just making fun of you wakikwambia u explain. Usi explain, don't explain to no one. You do not owe anybody an explanation. Whether unapeana ama upeani, whether bwanako sijui nini haisimami, just solve your issues. Imagine itakuletea shida damu.
Alafu akaniambia, nikamwambia mimi nilimwambia sikupe kuma kwa sababu mbora yako isimame ukiwa umelewa. And then akaniambia nimpatie mwanamke mwingine nione kama mbora yake itasimama.
We, Dama.
Sasa hiyo ni madharau gani?
Alikuwa Maybe alikuwa tu jokes.
Dama, unajianika vibaya. Unajianika vibaya. Hii story ni ya bedroom.
I don't care kama najianika. Mtu honestly speaking anakuambia umpatie mwanamke mwingine
Hiyo ni jokes wakati mtu
Achana hii story, Dama.
aone ati aone kama si, ati nione kama mbora yake itasimama.
Achana na hii story. We tafuta nini, tafuta mtu akupeleke home mlale.
Eh? Surely.
Toka kwa gari na usiendeshe gari saa hii.
No, that's bullshit. Msiniambie stop it. Oh, unaibisha bwana yako unajiaibisha. No, honestly speaking, mbona mwanaume aniambie nitafute mwanamke mwingine nione kama mbora yake itasimama, kama hiyo si madharau?
Ni makubwa.
alikuwa jokes Dama.
Na alafu kuongezea hapo alipi hata bills. So inamaanisha akipata mwanamke mwingine atalipa bills.
Eh?
So inamaanisha simturn on.
Eh?
Inamaanisha mimi ni sura mbaya, simuturn on. Nikamuuliza
Mambo ni mengi, mambo ni mwecheche, mambo ni mengi, masaa ni machache, tupate tangazo ndani ya studio.
Nani aliambia Waluhya ati kucheka inaongeza miaka? Nani aliwaambia kucheka inaongeza miaka? Cause mtu anapenya hadi ancestral teeth inaonekana. Eh? Nge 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 nge. Mpaka huko zinaonekana ancestral teeth. Kucheka inafurahisha tu mwili, sio kuongeza miaka nyinyi. Na unataka uishi uende wapi wakati wewe mwenyewe hauna hata faida? Unataka kuishi uende wapi wewe? Ati kucheka inaongeza miaka. Nani aliambia Waluhya ati kucheka inaongeza miaka? Nani aliwaambia kucheka inaongeza miaka? Cause mtu anapenya hadi ancestral teeth inaonekana. Eh?
Tap tap
Nge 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 nge. Mpaka huko zinaonekana ancestral teeth.
ili
Kucheka inafurahisha tu mwili, sio kuongeza miaka nyinyi. Na unataka uishi uende wapi wakati wewe mwenyewe hauna hata faida? Unataka kuishi uende wapi wewe?
Mambo ni mwecheche, mambo ni mengi sana, masaa ni machache. Majirani, Cindy Baby aka Malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, atoka na kujitangaza baada ya kugundua kwamba mpenzi wake aka Janabi anakaribia kuoa hivi karibuni na hizi harusi zetu za TikTok, azidi kutuma message na kudai kwamba tumeona ndoa za watu wengi na zikaisha. Mimi niko hapa na sihitaji broki broki kwenye maisha yangu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Na hivyo hivyo akiendelea kuongea, alidai kwamba ametoa kudinyana mpaka kimeraruka. Tunajiuliza maisha ya mwanadada huyo yataishia wapi? Aidha atafia kitandani au atafia kwa wenyewe. Kwa staajabu ya Musa, ameshindwa kufocus na familia, bado anahisi mapenzi ndo kila kitu kwenye hii dunia. Woto Woto anayo taarifa zaidi. Cindy.
Ukamehost wedding ngapi? Ama watu wamekuja hapa TikTok juzi. Wenye walikuwa last year.
Tapur guys.
Wedding baby yes I do omera sechego emi rachar. Hiyo wakati yemi ni mweupe, mimi naona tu na sudo. Say yes I do. Sijua God what I does. Piny ne lich na ich be an go. Magi be gik munyisa nini arus.
Hapo kwa Kijaluo anasema kwamba hiyo interpreter kutoka kwetu mtajua wenyewe. Anadai kwamba msinitishie maisha, ni nyege gani ambazo mlizokuwa nazo ambazo mimi sina, na mambo yenu ya maharusi ya matakataka mtajua huko huko.
After one year later sahi wako wapi? Wako wapi after alishatumia pesa kwa huyo mwanaume ati juu kunifilisha. Imagine someone atoa almost 500,000 kunifilisha mimi Cynthia. Baby say yes I do. Where are you right now? Ehe. Where are you? Piny lich kamisero. Seche go tanindo onget. Aywak remo be wuok.
An asenene TikTok ka bwana.
Anadai hapo kwa kilugha chetu hapo, anadai kwamba ni vile siku hizi ametulia na mganga wake amekufa. Laiti mganga alikuwa hajafa, angewapeleka nyinyi wote wenye ndoa na anayeoa wote, akawafungia kwa chupa, akatupa kwenye Riverside huko mkatokomea. Thank you.
Nishaiona. Seche go milk remo, remo wuok omera, tonge tonge mag remo wuok.
Mtajua wenyewe huko.
Tonge tonge, zile madoadoa za nini, unajua ukitoa mimba zile nini zinado, zile inakaa ugali ugali. Na watch wedding na damu. Hizi ni wedding mnaniambia? Na watch wedding at the same time na bleed.
Eh? Ana bleed.
Saimi, I'm going to watch wedding when I'm at my mother place. I'm doing renovation for my mom. Na nimpelekee mattress mpya.
Ala.
Gimodho pesa giliko kwanza kwanza hiyo masaa yenye broki broki. King alikuwa anashinda na simu. Baby, come we do wedding. Come we do wedding online. Sijui wedding, sijui.
Ni kama
After kukula pesa mnakuja hapa.
Kwa jicho letu la kuona mbali, mwanamke yeyote ambaye ame move on huwa hazungumzii mambo ya ex wake wa zamani. Kwa taarifa zaidi inatuonyesha kwamba Cindy Baby aka Malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, bado ni bitter ex kwenye mambo kama haya, bado anaumia janabi kuwa na mtu mwingine. Ndio ukweli usiopingika. Tukienda na mtaratara zaidi, aliongea maneno yafuatayo.
Na Sunday ndio nilitoka kwa ngono. Nilikuwa nimechizi na ngono ya huyo mwanaume.
Ah, Sunday.
Ngono inaweza niua, Mrs. Otuoma.
Eh?
Mrs. Otuoma, ng'ano mande yom. Ng'ano mande yom kaso lielo mande.
Eh?
Mit. Mit kata ka nonyama e lodging madum. Lakini raundi mtu atanilipia lodging. Mande yom. Mrs. Mande yom, yani yom. Ko nyamo ni lakini sidine kiere kiere. Kaso na mer lakini naduga winjo kowacho ni. Nikudinye bila CD, nilikuwa nimelewa.
Ala.
Sasa mimi nasikia tu ni moto.
Hapo hapo majirani aitwaye Cindy Baby aka malaya wa kizamani alipoenda kulewa kwenye baa ya wahuni akakutana na muhuni na kumnunulia chupa mbili za pombe. Cindy Baby ajifanya mlevi na baadaye kuanza kumshikashika jamaa wa wenyewe, na baadaye ndipo walipoamua kumfanyia mambo, wakamrarua kipochi manyoya kikabaki bila kufungwa bandage. Na hapo hapo anaulizwa akiwa kwenye usingizi, ni kufanye na CD au kupe kupe? Ndipo alipodai kwamba ni moto, ni moto, ni moto.
Nikudinye bila CD, nilikuwa nimelewa. Sasa mi nasikia tu ni moto, ni moto, ni moto. Pod awinjo ka chiek. Achaka mulo mande, amulo tong. Nikaguza mayai, nikaguza mayai, akasimama. Juu bado nilikuwa nasikia ni kama alinipenda.
Wa?
Amer yao.
Mayai?
Kaguza mayai.
Mayai gani hayo, Cindy?
Oh God. Hapana, mi sijaita jina ya mtu jamani.
Mayai. Huyu hajaokoka huyu. Majirani, tunapitia magumu, tunapitia mazito, woto woto, popote ulipo, nipe burudani ya haraka haraka ambayo itanipeleka mbele kwa mbele, kwa sababu Cindy naye ametushinda tabia. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi, ukipenda mwite Queen of the Ndhiwa au Lady Jacqueline, alipojitokeza na kumkanyaga mwanamke mwenzake aitwaye Chinedu na kumwita mwizi na kudai kwamba Chinedu ni nyoka chini ya maji. Tukijiuliza hizi taarifa zinatoka wapi, kwa nini wanapigana vita, haituhusu na hatujui ni kitu gani kinaendelea, lakini tuwasikilize watu wa zamani. Shosho.
Mimi nimemstudy Chinedu hivi. Nakujua baby girl, nakujua sana. You are the biggest pretender on this app. And the only thing you care about is money.
Chinedu moja.
Pesa ikiingia uko sawa.
Oh, thank you.
Chinedu has eaten everybody's money. Thank you. Mtu amesha name huyo gift hapo chini. Amekula Pesa from every single gifter. Na ni pesa kubwa kubwa. Yeye ni mtu wa kutumiwa kwa pesa kwa M-Pesa.
Nimeletewa mandazi. Napenda.
Mimi kenye kilinishtua the first time, kuna mama alikuwa ananisupport hapa kwa platform yangu.
Aha.
Otu, mnamkumbuka yule nini?
Nani?
Sasa sijui yuko level 43.
Aha.
Kidogo kidogo na my love. Chinedu anamwambia, anamtumia Chinedu Lion. My love, my love. Nashaka Chinedu alitoka wapi akakuja akachukua mtu kwa platform yangu ana my love na yeye huko nje. Yaani nilishtuka. Chinedu. Chinedu.
Chinedu the poacher.
Not Rocky Mare, not Rocky.
Chinedu the poacher. The poacher.
Ngoja niweke neno, haya mambo yao hayanihusu, lakini naomba kuweka neno. Guys, TikTok hakuna gifta wa mtu. Chochote kinachomfika mwanadamu Mungu alishapanga. Hakuna mtu anaibiwa gifta TikTok. Tabia yako ndiyo itakayemfukuza gifta wako na tabia yako ndiyo itakayemvutia gifta wako. Hii mentality Bagamenias kizungu hicho cha kusema kwamba gifta wangu ameibiwa, gifta wangu ameitwa love, it depend on you the way unavyoishi na watu wako. Narudia tena, chochote kinachomfika mwanadamu Mungu aliandika, Mungu alipanga. Thank you.
Chinedu is very good at that bwana. Mimi Chinedu cannot be a moral police in any space penye niko, kwa sababu mimi najua how she moves. Utamwona hapo ako very polite. My God, alisha inbox Gifta kitambo. Yeye ndio sasa bosom buddy na Gifta. Yeye ndio Gifta anamlilia huko. Ya, saa zile Best TV ana feel low, Nyako kuna venye amemcharaza. Ah, Chinedu ndio ako hapo kwa simu. Ah? Don't joke with Chinedu. Don't joke. Don't joke with Chinedu. The person mwenye amemwangusha Nyako ni Chinedu. Kwani ni kesho? Amechukua wote akaenda nao.
Eh?
Mabeshte wake. Fu, wote.
Ala.
Ni yeye redeemed. Alafu nakuja hapa nakuwa moral police that you don't know what problem that person will be in. Sijui nini. You know Churchill's number. We mwanamke uko na namba ya Churchill. Umetuona hapa tukisumbuka tunashangaa what we do with this Wajackoyah. Kwa nini hukumpigia Churchill umwambie Churchill si upitie huko kwa Lady Jane?
Aha.
Yeah?
Alikuwa almost hata kudate Churchill, alikuwa almost hata kudate Churchill.
Karibu hata olewe, hata alikuwa na nini, alikuwa pengine alikuwa anataka Churchill amuoe.
Alikuwa yeah. Ni vile tu Nyako alicharaza Churchill ananuka mdomo, maybe hiyo ilimpush off.
Exactly, exactly.
So
Thank you. Angepigia nini? Saizi yeye ndio boss lady wa nini wa Nairobi, ako na kila kitu. Ma Airbnb.
Chinedu, unajisikia unavyokanyagwa, eti wewe ni mwizi, unaiba mpaka nyege za wenyewe, na inasemekana kwamba wewe ulikuwa uliiba utamu wa Churchill. TikTok haina huruma. Ehe.
Ma properties, ma salons, Chinedu. Uwe, madam. Hey. Mimi huwezi kuja kwa space yenye niko useme ati yo tusifanye hivi because I'll tell you everything. When I was shocked is that day you are my love, my loving with my gift and my supporter. Hapo ndio nilikuogopa. And then later on watu kutoka kwa Nyako ndio waliniambia Chinedu ako na sisi wote.
Guys, Takuru.
Ni hivyo.
Nimepewa kadi. Takuru guys, Takuru.
Yes mama. No more.
Nimepewa kadi.
Mimi nimemstudy Chinedu hivi.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo Chinedu baada ya kuitwa mwizi wa nyege, mwizi wa pesa, mwizi wa gifta, hapo hapo kuliwaka, tukajiuliza Chinedu tangu lini akawa mwizi? Tangu lini alitaka kudeti mwanaume aitwaye Churchill? Tukasema haiwezekani, lazima tumtafute aitwaye Chinedu atueleze, atuambie kwa nini Lady Jacqueline wanapigana vita. Na huyo aitwaye Chinedu naye alikuwa na mengi ya kuzungumza. Baada ya kumwita hapo, alikimbia kimbikimbi na kusema kwamba haongei na mashoshoo ambao hawana meno kwa mdomo, na hapo hapo hakuchelewa akaita Lady Jackie ni shepanze ambayo inaishi duniani. Nikasema wanawake mnapigania nini na ishu yenu ni nini? Nikasema kaende kaende, kifo cha mende.
Babu Mwandiwa wasana ametoka porini na matako bila suruali, anakuja kunitusi bure.
Thank you.
Kwanza injini yangu inabadilika, niite babu Mwandiwa.
Kesho.
Babuni?
Nitajiita niite babu Mwandiwa. Asi ni kweli ni babu. Mkimwangalia tu vizuri bila wivu. Mkimwangalia vizuri bila wivu. Mkiangalia mwanamke bila wivu, si ni babu Mwandiwa?
Ala.
Ah?
Babuni?
Anikome sana. Anikome sana.
Ah.
Hebu mama asiniletee ujinga. Mimi nafikiri mimi yule chini tulikuwa na kanyaga tunatoa makamasi hapa. We!
Ala.
By the way.
Unasema
Muangalie bila wivu. Baboon. Si ndio huyu hapa?
babuni. Babuni
Baboon, African baboon.
anatuonyesha Chinedu sasa.
Nikutafutie baboon mwingine safi. Nzuri ni baboon amenyoroka.
Ah.
Ni baboon yes, lakini ni baboon at least skin yake ni mzuri. Kwa nishai kutana naye hapo nao siwezi mwa.
Muda huo tukijiuliza Chinedu ana adresi watu akiwa wapi, ndipo nilipochungulia nikaona chupi ya marehemu Diana Rose kabla hajafa akiwa bado amerudi kwenye uhai wake, huku echo ikijipiga left right center, kumbe ilikuwa ni chooni, huku akiadresi akisema kwamba hawezi kuadresi aitwaye Ombewa akiwa kwenye sitting room, lazima atamuadresi akiwa kwa choo kwa sababu ndiyo hadhi yake. Thank you, my brother. Thank you so much. My God bless you. May you never lack. Oh my God. Thank you. Thank you, bro. Oh my God. Mashallah. Tabarakallah. Shukran, brother. Shukran sana. Bukra. Wallah, shukran. Mambo ndiyo yalikuwa mazito majirani, vita zilikuwa nzito kwa wengi ambao mnajiuliza, jamani. Thank you. Hapo sasa. Thank you. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Oh. May you never lack, brother. Mungu akuzidishie always, always zaidi ya mamilioni na mamilioni. Thank you. Here we say thank you, thank you. Even if it's roses, we say thank you. Mungu akuzidishie, asante sana bro. So watu wengi mlikuwa mnajiuliza kwa nini sauti ya Chinedu haitoki vizuri. Ni kwa sababu ameamua kaende kaende, kifo cha mende, lazima aadresie Ombewa kupitia chooni kwa sababu mambo ni mengi. Bila kusahau majirani, nimepokea taarifa zaidi nikiwa nimekaa hapa kwamba taarifa inasema hivi. Damaris Obiero anasema kwamba ni ukweli BK sitombwi. Huyo ni Damaris. Mwanaume anasema, mwanaume wake pia amemjibu kwamba make it yourself available to be tombwaring. Big Daddy pembeni akasema, Pesh, I miss you even if umetorokea Germany ghafla binvu. Tuweze kuwasikiliza zaidi.
Sitombwi, sitombwi.
Make it yourself available to be tomboy.
Tunajibeka. Sitombwi, sitombwi.
Make it yourself available to be tomboy.
Tunajibeka. Sitombwi, sitombwi.
Make it yourself available to be tomboy.
Tunajibeka. Sitombwi.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, tupate wisdom kidogo kutoka kwa Madam Boss Akothee. Ana taarifa zaidi, amesema niwafikishie.
I understand the Gen Zs very well. Nobody walked them the journey of life. Then they woke up and find this thing called front camera. Then they find Akothee who made her money 20 years ago flying business class. And a Gen Z who became a star yesterday is now getting into loans because she thinks being a star is living a lavish life. You cannot live a life you've not built. What is the foundation?
You cannot live a life you've not built.
No, no, no. If a man, what is the foundation?
Eh?
You cannot live a life you've not built. What is the foundation?
You cannot live a life you've not built.
No, no, no. If a man checks you into Kempinski, is not mood right now.
You are his teddy bear. You are icing. That is his standards, not yours. If he leaves you on your own, can you afford Kempinski? You are there for a purpose. You are a doll. He'll go to work with his briefcase, come back and find you fresh, smelling good. You start disturbing us with front camera. Guys, look at me, Khalifa. What? I understand the Gen Zs.
Huo ni ujumbe kutoka kwa Akothee akieleza watu kinaga ubaga, akiwaambia kwamba msitamani kuishi maisha ambayo hamjatengeneza. Kiujumla, punguzeni tamaa vijana wa sasa. Kiujumla, acheni tamaa na wivu na chuki na roho mbaya. Endeni kazini, mfanye kazi, muishi maisha yenu. Tofauti na hapo, mtakufa kabla kifo si cha kwenu. Tafakari kabla ya ajali. Big Daddy ajitokeza baada ya Peshi kwenda Germany na kudai kwamba from today atarudi kwa baby mama wake, kwa hiyo watu wengi wasimwingilie zaidi, na inasemekana kwamba Aluoch alienda kusign up kile kitu ambacho alichokifanya huko kotini. Kiujumla hatujui kutakuwaje, na Big Daddy aliamua kumwaibisha Aluoch mbele ya watu na kudai kwamba Aluoch ni nyege inamsumbua, akishashikwa vizuri ataenda kusign by force. Big Daddy, tunarudia tena. This time around ukifanya mistake ya aina nyingine, hakuna mtu atasimama nawe kwa hii platform, kwa sababu umewaonyesha wewe the true color of you. Anyway, message yake ndo hiyo.
Ndio saizi nataka kunini.
Amen.
Narudi kwa bibi by the way. Nimechoka kufanya bibi, pole, nimefanya umalaya ya kutosha, narudi kwa bibi.
Ule mgeni wetu uko wapi? Mgeni wetu uko wapi? Ule mgeni uko wapi?
Ngoja kidogo Bidadi.
I've been going through a lot.
Mgeni wetu wa leo uko wapi?
I swear Jennifer, narudi kwa bibi. Nimechoka, sitaki umalaya tena.
Ngoja. Hebu ngoja kidogo. Na mama lao.
Wacha nimpigie simu, sijui kama atachukua. Pigia mama lao.
Mama lao ako wapi mama lao?
Chako huku. Mama lao unajua alijitoa kwa madrama. Siku hizi anawatchingi tu, ni makapto na wana akitumikia.
Eh, mama lao alijitoa kwa madrama bwana huo. Huyo Muluya alisema hataki disrespect.
Mgeni wetu uko wapi?
Eh, Aluoch lakini ye ukufa na wewe hata ufanye nini jamani?
Mgeni wetu wa leo uko wapi?
No, unajua, but let me tell you something. There's nothing that is good, Jennifer, to build a relationship na friendship.
Kama haupo niendelee.
You know, that is what happened between me and Aluoch. Aluoch to before to tulikuwa na friendship after relationship. Wewe Juliet, na saizi nataka kunini?
Amen.
Narudi kwa.
Asante sana DJ, niingize kwenye mood nikisubiri mgeni wangu wa leo wa siku ya leo. Kama hayupo ni focus na vitu vingine. I have too much things to do. Yeah, very important.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.